Mwana Hasbilioni, nadhani haya ndo majibu sahihi kutoka kwa Sallam SK kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiitwa na Konde Boy aka Jeshi ama Harmonize, ambaye amekuwa akimuita Kipara Ndezi. Nadhani hilo neno pia na wewe umekuwa ukilisikia eh? Sasa Sallam SK anaelezea ni kwa nini Harmonize anamuita Kipara Ndezi, lakini pia Sallam SK anaeleza kwa undani zaidi mahusiano halisi ambayo anayo yeye pamoja na Harmonize, tofauti na vile ambavyo sisi tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii na ambavyo tumekuwa tukihisi labda kuna chuki nzito, kupitia exclusive interview ambayo Diva ameifanya na yeye majira ya usiku. Naomba tufanye hivi, halafu twende mkasikilize moja kwa moja Sallam SK akiwa anajibu maswali ya Diva na akielezea pia kuhusiana na Harmonize, mahusiano ambayo pia anayo pamoja na Harmonize.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Saa 4 tu anakuwa kwenye stage, saa 6 shamaliza, tunaangalia mpango wa after party. Umeona?
Alikiba akija atakaribishwa kweli kuingia pale?
Eh. Huyu jamaa mshikaji wangu hana noma.
Kweli, you guys talk.
Tukikutana tunaongea. Mbona kuna siku ya kampeni tulikuwa ndege moja, mimi, Alikiba, Diamond, Abdukiba, nani wote tulikuwa ndege moja.
Ile
Wakati tunatoka nini?
Sasa ile posti yake ya juzi vipi baada ya kutaja list ya watu waliofanya vizuri 2022?
Sasa alikuwa anafanya promo ya show yake anafanya naye.
Ah, na promo show yake.
Yeah. Ndo unaona lazima tu, unajua sometimes unafanya hivi na mtu anataka booster open.
Ah, so ganda la ndizi. Jamani.
No, it's good so for the industry. So tunafanya kwa ajili ya showbiz, exactly, yeah.
Yeah, showbiz. Kwa hiyo
Sometimes watu wanakuwa wanajisahau, kwa hiyo sababu ukishajua watu wanapenda maneno haya basi wapeni maneno haya basi. Sometimes ukisha boost anapo, ndio maana uliona baada ya post ile akaposti show yake.
show yake inabidi anunue ticket ule.
So definitely
Asije bure.
kama vipi tunaweza tukamwalika, tunaweza kumpigia simu tukamwalika yeye pia. Lakini sasa atakuwa na show yake, sasa itakuwa ni vigumu.
Sasa show ya Alikiba nitafanisha show yetu. Come on man, there's levels to this ish, you know?
Sasa haifanyiki kwa mkoa huu, inafanyika mkoa mwingine.
Regardless. Regardless tunaenda kufanya Cheers 2023. Akimaliza show yake si mbona kwani sisi tuna jambo lolote baya?
Tuna damshi tu, haina tatizo. Yeah.
Aje tu pale. Utu na utulivu. Kwani uliweka namba 7?
Ndio kiwango chake kilipofika.
Namba 7.
Kwa list yangu, yeah. Booster open.
Ganda la ndizi. Jamani.
No, it's good so for the industry. So tunafanya kwa ajili ya showbiz, exactly, yeah.
Yeah, showbiz. Kwa hiyo
Sometimes watu wanakuwa wanajisahau, kwa hiyo sababu ukishajua watu wanapenda maneno haya basi wapeni maneno haya basi. Sometimes ukisha boost anapo, ndio maana uliona baada ya post ile akaposti show yake.
show yake inabidi anunue ticket ule.
So definitely
Asije bure.
kama vipi tunaweza tukamwalika, tunaweza kumpigia simu tukamwalika yeye pia. Lakini sasa atakuwa na show yake, sasa itakuwa ni vigumu.
Sasa show ya Alikiba nitafanisha show yetu. Come on man, there's levels to this ish, you know?
Sasa haifanyiki kwa mkoa huu, inafanyika mkoa mwingine.
Regardless. Regardless tunaenda kufanya Cheers 2023.
Yeah.
Akimaliza show yake si mbona kwani sisi tuna jambo lolote baya?
Tuna damshi tu, haina tatizo. Yeah.
Aje tu pale. Utu na utulivu. Kwani uliweka namba 7?
Ndio kiwango chake kilipofika.
Namba 7.
Kwa list yangu, yeah, obviously. So basically unatakiwa uangalie nini ambacho kinachofanyika. Tusilazimishe uongo kwa ukweli. So unapoenda kuchukua, mimi nimechukua list ambazo nimeangalia numbers kutoka Spotify, Boomplay, YouTube, wapi na kila sehemu.
So you had your research.
So I did my research na tusipofanya kitu kama hichi, changamoto kama hizi, watu hawatofanya promotion ya mziki wao, kwa sababu most ya promotion ya mziki wao watu wanafanya. Nimeona mtu hapa anaposti, "Oh, mna show, mwenzenu akifanya show haongei sana." Ha? Sasa show uongei sana, promotion inafanyika vipi?
Yes.
Ina maana sasa ndo maana mtu unakuta mtu ana release album, anafanya launching ya mamilioni, alafu anaposti posti zake, kesho yake posti 20 kamaliza, anatulia zake, anasubiria watu wasikilize nyimbo zake, naye anasikiliza.
Hawajui maana ya promotion labda. Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna strategy ya marketing lazima ikere mpaka uipende. Saa 4 tu anakuwa kwenye stage, saa 6 shamaliza, tunaangalia mpango wa after party. Umeona?
Alikiba akija atakaribishwa kweli kuingia pale?
Huyu jamaa mshikaji wangu hana noma.
Kweli, you guys talk.
Tukikutana tunaongea. Mbona kuna siku ya kampeni tulikuwa ndege moja, mimi, Alikiba, Diamond, Abdukiba, nani wote tulikuwa ndege moja.
Ile Sasa ile post yake ya juzi vipi baada ya kutaja list ya watu waliofanya vizuri 2022?
Watu wanatoka nini? Sasa alikuwa anafanya promo ya show yake anafanya naye.
Ah, na promo show yake.
Yeah.
Ah, so
Ndo wanaomba lazima tu, unajua sometimes unafanya hivi na mtu anataka booster huko ni.
ganda la ndizi. Jamani.
No, it's good so for the industry. So tunafanya kwa ajili ya showbiz, exactly, yeah.
Yeah, showbiz. Kwa hiyo
Sometimes watu wanakuwa wanajisahau, kwa hiyo sababu ukishajua watu wanapenda maneno haya basi wapeni maneno haya basi. Sometimes ukisha boost anapo, ndio maana uliona baada ya post ile akaposti show yake.
show yake inabidi anunue ticket ule.
So definitely
Asije bure.
kama vipi tunaweza tukamwalika, tunaweza kumpigia simu tukamwalika naye pia. Lakini sasa atakuwa na show yake, sasa itakuwa ni vigumu.
Sasa show ya Alikiba nitafurahisha show yetu. Come on man, there's levels to this ish, you know?
Sasa haifanyiki kwa mkoa huu, inafanyika mkoa mwingine.
Regardless. Regardless tunaenda kufanya Cheers 2023.
Yeah.
Akimaliza show yake si mbona kwani si tuna jambo lolote baya?
Tuna damshi tu, haina tatizo. Yeah.
Aje tu pale utu na utulivu. Kwani uliweka namba 7?
Ndio kiwango chake kilipofika.
Namba 7.
Kwa list yangu, yeah. Booster huko ni.
Ganda la ndizi. Jamani.
No, it's good so for the industry. So tunafanya kwa ajili ya showbiz, exactly, yeah.
Yeah, showbiz. Kwa hiyo
Sometimes watu wanakuwa wanajisahau, kwa hiyo sababu ukishajua watu wanapenda maneno haya basi wapeni maneno haya basi. Sometimes ukisha boost anapo, ndio maana uliona baada ya post ile akaposti show yake.
show yake inabidi anunue ticket ule.
So definitely
Asije bure.
kama vipi tunaweza tukamwalika, tunaweza kumpigia simu tukamwalika naye pia. Lakini sasa atakuwa na show yake, sasa itakuwa ni vigumu.
Sasa show ya Alikiba nitafurahisha show yetu. Come on man, there's levels to this ish, you know?
Sasa haifanyiki kwa mkoa huu, inafanyika mkoa mwingine.
Regardless. Regardless tunaenda kufanya Cheers 2023.
Yeah.
Akimaliza show yake si mbona kwani si tuna jambo lolote baya?
Tuna damshi tu, haina tatizo. Yeah.
Aje tu pale utu na utulivu. Kwani uliweka namba 7?
Ndio kiwango chake kilipofika.
Namba 7.
Kwa list yangu, yeah, obviously. So basically unatakiwa uangalie nini ambacho kinachofanyika. Tusilazimishe uongo kwa ukweli. So unapoenda kuchukua, mimi nimechukua list ambazo nimeangalia numbers kutoka Spotify, Boomplay, YouTube, wapi na kila sehemu.
So you had your research.
So I did my research na tusipofanya kitu kama hichi, changamoto kama hizi, watu hawatofanya promotion ya mziki wao, kwa sababu most ya promotion ya mziki wao watu wanafanya. Nimeona mtu hapa anaposti, oh, mna show, mwenzenu akifanya show haongei sana. Ha? Sasa show uongei sana, promotion inafanyika vipi?
Yes.
Ina maana sasa ndo maana mtu unakuta mtu ana release album, anafanya launching ya mamilioni, alafu anaposti posti zake, kesho yake posti 20 kamaliza, anatulia zake, anasubiria watu wasikilize nyimbo zake, naye anasikiliza.
Hawajui maana ya promotion labda. Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna strategy ya marketing lazima ikere mpaka uipende.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.